Tano, nne, waniswabu wa aniswabu, na kiwango. Ili utoe zaka lazima ngamia afikie kiwango, ng'ombe afikie viwango na mbuzi wafikie viwango. Ngamia ni watano. Ukiwa na ngamia watano umeshamiliki kiwango. Ukiwa na ng'ombe 30 umemiliki kiwango. Ukiwa na mbuzi 40 umemiliki kiwango. Mbuzi au kondoo. Sio wewe una vijimbuzi vyako 10 unataka kuja kutuuliza hapa zaka yangu kiasi gani? Mbuzi 10 viwango bado. Sawa? Ng'ombe 20 kiwango bado, we udaiwi. Tumezungumza sana jana hapa kwamba zaka ya kisheria haipunguzi mali ya mtu. Una ng'ombe 20, una ng'ombe 25, una ng'ombe 27, una ng'ombe 29, we bado mpaka wafikie 30. Wakifikia wa 30 hawa wazungukwe na mwaka mzima, sharti la tano hilo. Walhaulu, ukishafikisha viwango sasa, walhaulu na mwaka, kiwango kimetimia, hiki kiwango kizungukwe na mwaka. Ng'ombe hata mmoja hajabanduka, labda wameongezeka, au mbuzi au ngamia, mwaka umepinduka. Sasa hapa sheria itakwambia sasa toa zaka. Sawa jamani. Sita, wasaumu. Mazuri hapa. Wasaumu. Asaumu, kwa sababu wanazungumzia wanyama, ni malisho. Huyu mnyama ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo, asaumu walishwe majani, sio ya kununua. Yani kuwe na pori ambalo linachwa kwa ajili ya wafugaji. Asaumu. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo mtu akiamka asubuhi ana mchungaji wake, huyo anaenda zake porini kule, hakuna anayemuuliza ili pori langu wala toa hela. Analisha wanyama wake, jioni anawarudisha bure. Hii inaitwa asaumu. Hii ni sharti. Ikiwa mtu wanyama wake anawalisha kwa gharama, anawalisha, hana zaka. Yaani wewe una ng'ombe kila siku unanunua majani, unanunua majani, unanunua majani, au mbuzi au ngamia, we huna zaka. Sheria haikutaki kutoa zaka. Na atakuja kusema Sheikh, ikiwa mwaka mzima nusu anakula majani bure na nusu wa mwaka unanunua majani, kiwango chako cha zaka kinafanya nini? Kinashuka. Kama ulikuwa utoe 10, utatoa 5. Angalia sheria inavyojali gharama ambazo unazozitoa. Kwa hiyo wasaumu na machunga ya bure, yaani kule unakwenda kuchunga hao wanyama, hayo majani wao wanakula bure, sio ulioyalima shambani. Yaani sio yale umetengeneza shamba, umeweka wafanyakazi, wamepanda, wamefanyaje. Kuwe na sehemu open kwa ajili ya kulisha wanyama. Kwa hiyo wanyama wako wewe unapeleka pale, wanakula bure tu basi. Sawa? Haya, hilo la kwanza. Jambo la pili, wanyama hawa wasiwe ni wanyama umewaandaa kwa ajili ya kilimo. Yaani wewe kama una ng'ombe Una ng'ombe wako 30, lakini ng'ombe 10 katika hao 30 kazi yao kulima tu, hawa hawaingii kwenye hesabu. Yaani wewe bado tunakuhesabu na ng'ombe 20. Si tunaelewana? Ng'ombe kazi yao ni kusomba mikokoteni ya maji, sijui kuni, sijui au umewaweka kwa ajili ya kuwakodisha. Hawa hawaingii kwenye hesabu ya kutolewa zaka, hawaingii. Yaani mnyama yoyote ambaye anatakiwa atolewe zaka, lakini wewe unamtumia kwa kazi maalum, huyu haingii kwenye hesabu, haingii kwenye hesabu ya zaka. Na ndio maana Mtume amesema farasi anayempanda mtu, yani kwa ajili ya usafiri wake, hana zaka. Kwa hiyo leo hata uwe na gari ya milioni 700, 800, lakini wewe ni kwa ajili ya kutembelea tu, hiyo haina nini? Haina zaka. Sisi tumeelewana? Haina zaka. Wala nyumba ya mtu anaishi haina zaka, hata ajenge ya bilioni 100 haina zaka. Kwa hiyo hata kama una gari 2, 3, 4, 5 pale nyumbani, lakini hizi gari ni kwa ajili ya matumizi yako tu ya kutembea, sio za kuuza. Hizi gari hazina zaka. Kwa hiyo na wanyama hivyo hivyo, mnyama yoyote ambaye ni special kwa ajili ya wewe kumpanda hana zaka, ni special kwa ajili ya kulima hana zaka, ni special kwa ajili ya kumkodisha hana zaka. Kwa hiyo hawa wanyama hawatoingia kwenye hesabu ya wanyama wanaotolewa zaka ikiwa unawatumia kwenye kazi maalum. Haya, sasa hii ilikuwa ni sharti 6 za kutoa zaka wanyama. Ikiondoka sharti moja tu katika hizi 6, wewe hutoi zaka. Sharti moja tu likiondoka, hakuna zaka. Mfano, sharti la kwanza ni Uislamu. Wewe ukaritadi, hakuna zaka tena kwako, hata kama unamiliki ng'ombe. Sawa? Ulikuwa unamiliki, mara umetekwa ukauza ukawa mtumwa, uhuru umeshaukosa, wewe hutoi tena zaka. Hauna umiliki ulio kamili, hautoi zaka. Kiwango hakijatimia, sawa? Viwango havijatimia, idadi, yani tunasema idadi Kiswahili. Wewe una ngamia wanne, una ngamia wanne, lakini wewe Muislamu uko huru, umewamiliki vizuri.